E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch bwana amerudi. Tanasha Donna Oketch amerudi baada ya kukaa kimya kwa takriban siku kama tatu hivi. Tanasha bwana sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaibuka na kupotea, anaibuka na kupotea, lakini vyote kwa vyote bado yuko Tanzania, bado yuko Bongoland, na enjoy maisha ye pamoja na mtoto wake. Lakini pia Tanasha Donna Oketch yuko Tanzania, anaendelea kufanya muziki, au sio? Ya, anaendelea kufanya muziki na ndio maana kila kukicha anatupostia vitu mbalimbali akionyesha yuko studio na vitu kama hivyo, naona bwana. So ya ameweza kuposti bwana, hii ni video kwenye akaunti yake ya Snapchat ambako sasa hivi bwana ndiko anakotumia sana, anautumia sana huo mtandao. Kwenye Instagram yake ameshatulia kabisa, haitumii kabisa toka Mei. Kwa hiyo kwenye Snapchat yake bwana ameweza kuposti hiyo video katika kimuonekano fulani hivi. Wale ambao mnasikiaga matumbo flat, basi ndo la Tanasha Donna Oketch kama ambavyo linaonekana hapo. Tanasha hana tumbo kabisa. Tanasha hana tumbo, liko flat safi. Lakini pia kimuonekano fulani hivi safi, na anasema kwamba hizo ni nywele zake asilia kabisa, yani sio wigi wala sio nini, ni nywele zake za asili, na anasema zinazidi kupendeza kile itwayo leo. Watu wanasema kwamba Tanasha she is so beautiful, yakaja akasema forever beautiful, yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Wengine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Yakaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you. You're so gorgeous, beautiful to me.
Yakaja akasema kwamba always cute, kwa kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen. Kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, tag pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay. Yakaja akasema pia kwamba you are a beautiful young lady. Asa kwamba lakini ushauri wangu ni kwamba jaribu kumpitisha mtoto wako katika njia zimpendezazo Mwenyezi Mungu na sio zile ambazo zinawapendeza binadamu. Okay. Yakaja akasema huwa namkubali sana Tanasha Donna Oketch, ako na baby face. Ya Tanasha, ukisikia wale wanawake ambao wana mababy face, basi Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwao. Kisura fulani hivi kidogo cha upole, makini, kimetulia, kiko mahala pake. So yeah, vitu kama hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema you are so gorgeous, kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch stunning beautiful queen. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha, kila siku nikikuona unapendeza tu. Yakaja akasema hips don't lie. Haya bwana.